Huu mto Pangani, flow yake ni kwenda hivi kuelekea Korogwe. Hii structure is stable. Tofauti na hivyo ingekuwa inabomoka mara kwa mara, sababu pangekuwa na udongo. Kwa tumejenga hizo gabion, tumejenga hizi.
Mawani nitoe au nisitoe? Ndio mnavyotaka? Ndio mnavyotaka? Hamuogopi? Hamtimui mbio? Msije mkaniacha mimi mgeni rasmi peke yetu. Ndio Masai oye! Mimi mawani natoa. Mimi natoa. Mimi natoa. Kutoa mawani oye! Na mawani yenyewe oye! Kutoa mawani wa! Hapo vipi hapo? Mimi nawapenda kwa sababu nyinyi ni watu wema. Mmeshatupa sasa fedha za kusambaza haya maji kwa wananchi wa Orkesumet na wananchi wengine wa jirani. Utaratibu tayari umeshawekwa. Nilikuwa najiuliza, maana hapa umepanda mwenyewe mheshimiwa, leo tumekuamsha saa 11 asubuhi.
Ni kushukuru sana, nikushukuru wewe binafsi, lakini utufikishie salamu kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alivyoniteua kuwa waziri wa maji, kuna maelekezo ambayo ametupa sisi viongozi wa Wizara ya Maji. Elekezo la kwanza ambalo ametupa Mheshimiwa Rais na wewe, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni mama, na waathirika wakubwa katika swala zima la maji ni wakina mama. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wa mama hawa wa Orkesumet walikuwa wakitembea kilomita 40 kwa punda kusaka maji, lakini serikali hii ya awamu ya sita kwa ushirikiano mkubwa wametupatia fedha. Leo tumepata suluhu ya changamoto ya maji. Piga makofi mengi kwa Rais wetu Mama Samia. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tendo hili la kwenda kukamilisha mradi huu wa maji ni tendo ambalo halitosahaulika, si kwa wananchi, hata kwa Mungu wetu. Mungu awabariki sana viongozi wetu. Sisi kama Wizara ya Maji, kwa sapoti ambayo anatupa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tumejipanga. Tumejipanga kwa umoja na mshikamano. Sisi kwa maana ya waziri, katibu mkuu, naibu waziri na naibu katibu mkuu, kusimamia na kufuatilia miradi yetu ya maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, niseme hadharani, sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji hatutocheka na mkandarasi au mtaalamu, tutacheka kwenye kupatikana kwa maji tu. Nafasi hii kukipongeza Chama cha Mapinduzi kwa usimamizi wake na ufuatiliaji, pamoja na mkuu wa mkoa wetu na timu nzima ya wilaya hii ya Simanjiro. Tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Niwapongeze, hongereni sana kwa kupata mradi mzuri wa maji. Maji ni uhai, na tumeamua tuje tuzindue wiki ya maji hapa Orkesumet, nyumbani kwetu. Simenibadilisha na jina, nimeona pale ole nani. Ehe, mradi huu umetumia fedha nyingi, umechukua muda mrefu kujenga, umesikia historia yake. Niwaombe sana ndugu zangu, mtunze sana miundombinu hii ya maji, lakini pia muhakikishe kwamba mnatunza mto wetu ule. Waziri wa maji oye! Mmemwita nani? Dogo Janja. Na ni kweli Dogo Janja kweli. Nataka tu kutilia mkazo Mheshimiwa Waziri wa Maji, najua hili unaliweza, hebu leta wataalamu wako. Injinia naliko kwenye mpango. Injinia, hebu tengeneza ile timu yako hii, kwa sababu uwezo wa kuzalisha maji hapa ni mkubwa. Kwa hiyo tuangalie uwezekano sasa, kaa na wataalamu wako, maji yaende upande huu ambao Mheshimiwa mbunge amesema.